Napenda kuwafahamisha wananchi wote wa mkoa wa Katavi kwamba tumepata heshima nyingine kubwa sana mkoani kwetu ya kupata ugeni wa kitaifa. Na safari hii tunapata ugeni wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atatembelea mkoani kwetu kwa ziara ya kawaida ya kiserikali. Na tunategemea kumpokea mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 12 mwaka 2022 katika uwanja wa ndege wa Mpanda, ambapo baada ya hapo atafanya shughuli mbalimbali. Mara baada ya kumpokea Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atatembelea katika wilaya ya Tanganyika, ambapo ataanza na mradi wa maji wa Vikonge, ambapo atauzindua mradi huu ambao umeshakamilika na unatumika. Na baada ya hapo atakwenda katika kituo cha afya cha Sibwesa kwa ajili ya kukikagua, na kituo hiki kinajengwa kwa ufadhili wa mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Na baada ya hapo ataelekea katika zahanati ya Kagunga, ambapo eneo hilo kutakuwa na kuweka jiwe la msingi zahanati pamoja na madarasa mawili yanayoendelea kujengwa kwa ufadhili wa mapato ya ndani ya halmashauri ya Tanganyika yanayotokana na mradi wa hewa ukaa au uuzaji wa carbon. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku hiyo atakuwa amemaliza shughuli, na siku ya tarehe 13 ataanza kwa shughuli ya kuweka jiwe la msingi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi ambayo iko eneo la Mpanda mjini. Baada ya hapo ataelekea Nsimbo, sehemu ambayo atakagua maendeleo ya kilimo katika zao la korosho pamoja na mahindi katika eneo linalojulikana kama Kabatini. Na baada ya hapo atazindua kiwanda cha maziwa kinachojulikana kama MMS ambacho kiko halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Na baada ya kutoka hapo Nsimbo atarejea Mpanda mjini na kuweza kukagua ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Na baada ya hapo atazungumza na watumishi wa umma walioko ndani ya mkoa wa Katavi. Na shughuli ya kuzungumza na watumishi wa umma itafanyika katika ukumbi wa manispaa ya Mpanda. Tutakuwa naye mpaka tarehe 14 ya mwezi Disemba, ambapo siku hiyo atatembelea katika wilaya ya Mlele, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Ataanza kwa shughuli ya kukagua kituo cha afya cha Majimoto na kuzindua matumizi ya kituo hicho ambacho kimejengwa kwa fedha za tozo. Na baada ya hapo ataweza kukagua na kufungua ujenzi wa madarasa 13 ambayo ni madarasa mapya kabisa kwa ajili ya shule ya sekondari ya Majimoto, na ni madarasa ambayo yamekusudiwa kuanza kuchukua wanafunzi mwezi Januari mwaka 2023. Baada ya hapo Waziri Mkuu atasalimiana na wananchi, na baada ya hapo ataelekea mkoani Rukwa kwa ajili ya kuendelea na ziara yake. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Katavi katika maeneo yote ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu atapita kama nilivyoyataja, wananchi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumlaki, kumshangilia, kumkaribisha na kumpa hamasa, lakini pia na kuonyesha kunufaika kwao au kufaidika kwao na miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imeendelea kufanyika ndani ya mkoa wetu inayowezeshwa na serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waswahili wanasema mgeni aje mwenyeji apone. Nina uhakika kabisa ujio huu wa Mheshimiwa Waziri Mkuu utakuwa pia ni chachu ya maendeleo, lakini pia itakuwa ni mwanzo wa kutatua baadhi ya matatizo machache yaliyobaki ndani ya mkoa wa Katavi. Niwakaribishe sana wote, wananchi, watumishi wa umma, viongozi wa dini, viongozi wa mila, pamoja na wananchi wote kwa ujumla. Niwakaribishe sana katika ziara hii, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha ziara hii inafanikiwa kwa mafanikio makubwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.